Yaani yule baba wakati anakimbia akuingia chumbani, moja kwa moja akaingia chooni, ili aonekane kama katoka chooni.
Okay.
Mama akaja moja kwa moja, nini kuna nini binti yangu? Ambia sio nimeota, itakuwa nimeota kwa sababu nipo peke yangu, tunajua nishazoea tunalala na wenzangu. Akaniambia basi sawa, kapita. Sasa yule baba alivyoona kwamba nipo peke yangu afu pale sikuna uhuru, akivizia mwanamke wake kaenda kazini, anarudi ghafla. Sasa baba, mbona saa hizi hamna?
Okay.
Nimekuja kuna vitu vyangu nimekuja kuangalia. Ah, huwezi kumuuliza sana kwa sababu ni baba mwenye nyumba na mimi yule ni bosi wangu.
Okay.
Sasa mchana naenda kuoga,
Sawa sawa. Mm.
nafungua mlango hivi naingia chooni, nashangaa kama nasikia nyayo zinanyata.
Oh.
Nikasema "Hichi nini kinachonyata humu ndani? Kuna misukule au mbona kama nashindwa kupaelewa? Naona mbona mwanzo nilikuwa sivioni hivi vituko." Yule baba ananyata anakuja, yani kile kitendo anafungua hivi mlango, tumekutana macho kwa macho chooni.
Mm.
Nikasema Nilikuwa bado sijafua nguo.
Na hapo ulikuwa umevaa nguo?
Yeye alijua labda nishamvua nguo naanza kuoga, lakini mimi nilivyosikia zile nyayo nikasema hebu subiri kwanza nisubirie, hii nyayo inaishia wapi? Nashangaa imeishia mlango wa bafuni.
Mm.
Sasa ile mimi nasogea hivi kwenye mlango niangalie kwamba nyayo hizi ni nani na nani hivi, na yeye kumbe anafungua, tukakutana macho kwa macho, yule baba akakimbia. Nikasema sijui nimwambie mama nisije nikafukuzwa kama wenzangu, lakini nikashindwa, nikifikiria kwamba mama hatoniamini.
Mm.
Sasa nifanyeje? Nikasema kumbe wenzangu walikuwa wanaishi haya maisha. Basi siku ambayo sitokuja kuisahau ndugu mtangazaji, yaani hapo ndo nilipoona maisha yangu yameangamia.
Mm.
Kijijini baba na mama wataishi yani kwa sababu nashindwa hata kuelezea.
Mm.
Siku hiyo nilikuwa nimelala usiku.
Mm.
Nilikuwa nimelala, si unajua mtoto wa kike ukiwa peke yako unajiachia.
Mm.
Nilitoka kuoga, nikavaa kanga yangu mwenyewe, nikalala. Mlango si unajua nimeusindika, sikufunga kwa sababu najiamini hamna mtu yote atakayeingia wala kitu chochote.
Okay. Ndiyo.
Nimelala mida ilikuwa kama saa saba, yani sita saba kasoro, na mlango umefunguliwa, yaani kama naota, lakini ni tukio ambalo nilikuwa ni la kweli.
Eh. Okay.
Mlango ulivyofunguliwa, nasikia mlango unafunga kocho kocho. Nikasema nani anafunga? Ile katika kustuka, yani sijastuka vizuri, yule baba kanivamia ngwa, yani mimi chini, yeye juu. Ananiambia yani siku zote unanikwepa, leo lazima nipate ninachokitaka. Nikabidi nianze kufurukuta sasa, napiga kelele mama, mama, ananijibu mdumu mama, si unajua yani mtu yule kakuvamia, si unajua ndugu mtangazaji, yani ghafla huwezi kufanya chochote wala huwezi kusukuma, huwezi yani kanibana kanitaiti.
Oh. Mm.
Nikisema kunitaiti nadhani unanielewa.
Sawa sawa.
Basi mama kule kumbe alisikia zile kelele, ikabidi atoke mbio, anaita Najma, Najma, kuna nini? Mama, fungua mlango, fungua mlango. Akabidi apige ule mlango puu, piga, akanikuta ndo baba yupo juu, mimi niko chini.
Mm.
Hakutaka maelezo yoyote, kama nilivyokuambia ndugu mtangazaji, sisi wasichana wa kazi hatuaminiki.
Mm.
Hakutaka maelezo, yani kwa sababu iko kikanga tena, si unajua katika purukushani kikanga kimetoka, nimebaki kama nilivyozaliwa, na yule baba yupo juu na kipensi kitumbo wazi.
Eh. Okay.
Yaani hakutaka maelezo tena, moja kwa moja akajua kwamba yani nimejiami kupiga kelele, lakini ndo tabia zetu akiwa hayupo.
Okay.
Kwa yule mama alipaniki, alichofanya yule baba akakimbia, akaniambia mshenzi kubwa, alinitukana matusi ya nguoni, nimekwambia ondoka, nimeomba msamaha mama, nisamehe, sina pa kwenda.
Akakufukuza wewe tena?
Kanifukuza kwa sababu ya tukio ile aliloliona.
Okay.
Hakutaka maelezo, hakutaka kunisikiliza, yani akajua kwamba mimi ni wale wale. Kanibebesha vilago vyangu kanifukuza saa 7 ya usiku. Ndugu mtangazaji, nilichanganyikiwa. Kwanza cha kwanza ni mgeni, sipajui, mji siujui, sina hata mia.
Okay.
Afadhali ningekuwa na hela, kwa sababu nilikuwa nikipata mshahara wangu natuma kwa mamangu kijijini, pata mshahara natuma.
Okay.
Sasa najikuta yani mwisho wa mwezi unafika, napokea hela, pesa yote naipeleka naituma kwa mama kijijini, sina pa kutokea, Sina pa kuendea, mji ni mgeni, sina hata mia, saa 7 za usiku.
Mm.
Wewe fikiria ndugu mtangazaji, nilikuwa nimechanganyikiwa kiasi gani. Basi sababu nimefukuzwa, nika sasa natembea, naogopa, napishana na wauni. Nashukuru Mungu, yani sikupatwa kitu chochote kibaya. Ikabidi niende stendi ya gari nilale pale, niseme yoyote atakaye kuja kunisaidia anisaidie, kama ni kupata labda kazi nyingine au anipe nauli nirudi nyumbani. Lakini nikafikiria nikirudi nyumbani maisha hapana, bora nisonge mbele kwa mbele kwenda kutafuta riziki sehemu nyingine.
Sawa.
Basi imefika kama mida ilikuwa kama mishale ya saa 8 nane ile kuendea saa 9, nasikia gari linapiga honi pupu pupu, nikastuka kuangalia hivi nakuta gari kali imepaki pembeni, ikashusha vioo, shusha vioo, kuna mama na mbaba wa Kiarabu, yani ana asili kama ya Kiarabu Arabu.
Okay.
Akaniambia, msichana njoo. Kwanza mimi nilikuwa naogopa kwa sababu Mungu wangu, sijui hawa nyonya damu, sijui achuna ngozi, lazima mji mgeni, alafu mtu anakuita lazima uogope.
Okay.
Nikaa nauliza mimi, wakati nilikuwepo mimi peke yangu kituoni, nauliza tena mimi, msichana sio peke yako, njoo.
Okay.
Kami nikaanza kusali dua zote mpaka nafika pale. Naomba Mungu, Mungu, naomba nisaidie, wasio watu wabaya, nisije nikachunwa mpaka nafika pale. Ule mama anauliza, vipi, mbona unatetemeka? Akamwambia hapana. Nikasalimia, ni mama mtu mzima na baba tu mtu mzima tu, lakini ana asili ya Kiarabu Arabu. Akaniambia, mbona upo saizi kwenye stand? Nikamwambia mama, na matatizo. Akaniambia panda kwenye gari, utakuja kuelezea matatizo yako kwenye gari. Panda kwenye gari, mbona mtu simjui? Lakini ndugu mtangazaji, nikajipa ujasiri, nikasema Mungu, wewe ndio unaojua shida ninazopata, matatizo ninayopata, mimi utanilinda. Kama ni watu wabaya utanilinda, ni kama watu wazuri pia naomba unilinde. Nikavaa moyo wa ujasiri, nikaingia kwenye gari. Gari nzuri nanukia. Nehe, kufika pale akaniambia una matatizo gani? Nikamhadisia. Yule mama akasema mimi nilikuwa natafuta msichana wa kazi, kwa hiyo vipi, nataka nikupeleke kwangu kafanye kazi. Ndugu mtangazaji, sikukataa tokana na kwanza ni ule ni usiku, sijui naenda wapi, alafu nikifikiria familia, yani kilichokuwa kinaniumiza familia yangu kwamba mimi ndo mkubwa, nimesema naenda kufanya kazi tena nirudi mikono mitupu, ilikuwa nimefanya ujinga. Kabidi nikubali. Ile gari ina vioo vyeusi, ilipandishwa vioo, mwendo uliotoka pale, yani kwanza sielewi nilikuwa naenda wapi.
Okay.
Nilikuwa sielewi naenda wapi. Mimi tu nimekubali tu kwa sababu nina shida hivyo. Basi mara nashangaa kwanza nilivyokuwa kwenye gari, yani kama yani naona kama mawenge si mawenge, yani nilikuwa yani nikasema
Au perfume zilikuwa zinakuchanganya?
Yani nahisi kwa sababu yani nilikuwa naona kama kizungu sana, kwa sababu labda ni usiku mkubwa afu nina usingizi labda hivyo. Ndugu mtangazaji, nakuja gari nakuja kustop, nipo kwenye bonge la yani nje ya bonge la jumba. Unajua jumba, nikisema nyumba yes, sijui nielezee, yani nyumba ni nyumba, nyumba kubwa. Yule mama anashuka ananiambia, karibu binti, hapa ndo nyumbani kwangu na mme wangu. Unajua sina kijijini lazima ushangae shangae. Nikashangaa kasema hapa wapi? Au nimeenda nimepelekwa Ulaya na gari.
Okay.
Kanawaza nipo wapi hapa? Yaani sipajui.
Okay.
Nimeenda sehemu ambayo sijui. Mi nimefika tu pale na gari nimefika. Basi kaomba Mungu anisimamie. Kashuka. Yule mama na yule baba walikuwa wakarimu.
Okay.
Walikuwa wakarimu. Nikasema labda hapa naweza nikaishi. Afu nyumba kubwa kama hii, mshahara unaweza ukawa mkubwa mkubwa, hata mimi mwenyewe nikapata vya kuwekaweka. Basi ndugu mtangazaji, usiku ule nililala.
Okay.
Asubuhi ilipofika nikapangiwa majukumu yangu ya kazi. Sasa katika hayo, kwanza kabla ya hapo Unajua lazima mtu akuulize umetoka wapi, kijijini kwako wapi.
Ndio.
Nikajielezea, nikaambia na wewe mama, na wewe si unafanya kazi gani?
Mm.
Na baba je? Baba akasema mi nafanya tu biashara, nifanya biashara na magari yangu ya kusafiri nini hivyo, yani hakutaka kunielezea, yani alinielezea shortcut.
Okay.
Nikasema "Ah, basi sawa." Akaanza, binti, nyumba yangu kama unavyoiona utakuwa unafanya usafi, lakini na mamangu huyu hapa sana sana bezi na mama yangu,
Mm. Okay.
na nielewa sio? Ananiambia sana sana bezi na mama yangu, hata wewe usipopika usipofanya usafi, lakini mama yangu nimkute kwenye hali ya usafi.
Eh. Sawa sawa.
Nikasema
Kwani huyo mama alikuwa ni mama wa namna gani mpaka anasema udili na mama? Mama yake alikuwaje?
Kipindi ananiambia ndugu mtangazaji, huyo mama nilikuwa bado sijamuona.
Okay.
Kwa hiyo kwanza alikuwa ananipa maelekezo yani.
Ndio.
Baadaye ikabidi akaniambia njoo nikuonyeshe ambaye atakaye kufanya kwamba uishi hapa. Basi akaniambia na yani mshahara wako utatokana na huyu mama.
Okay.
Mimi nikajiuliza, mshahara wangu utatokana na huyu mama bosi? Eh, utavyomtendea vizuri, utavyokaa naye vizuri, mshahara wako utapanda, yani atapolizika. Alafu kingine ukiwa unaweza kuficha siri.
Okay.
Eh? Nikastuka, kuficha siri. Katika akili yangu moja kwa moja ikaja kwamba nifiche siri kwa maneno, sijaelewa huyu mama ana shida gani mpaka ifikie hatua bosi aniambie kwamba kuficha siri.
Hapo mama ulikuwa umeshamwona?
Bado nikabidi nifanyeje? Ninyamaze. Si unajua ndugu mtangazaji, tena ikabidi niwe mpole. Ni basi nikajiuliza maswali mengi, na ukiangalia nilipotokea nikasema hao ni yale yale nilotoka kule tena nakutana nayo huku.
Mm. Mm.
Nikasema "Ee Mungu, unanipa mitihani gani mimi?" Yaani kabla akili yangu haijachanganuka haraka, bosi akaniambia, binti, unashangaa nini?
Yeah. Mm.
Twende ukamuone ambaye atakaye kufanya uishi hapa. Nikawa napiga hatua huku natetemeka, si unajua ndugu mtangazaji, ukikutana na kitu kama hicho lazima kwanza unatafakari kwamba naenda kukutana na kitu gani?
Mm.
Kwa nini naambiwa nitunze siri? Kwa nini naambiwa kwamba hata nisipofanya kazi za ndani nimzingatie huyu mama?
Mm.
Kwa nini kwamba mshahara wangu utapanda kutokana nitavyomshughulikia huyu mama? Kabidi kapiga piga hatua kama hatua 5 hivi mbele, akafungua kile chumba, ingia binti. Kwanza nikasita, si unajua nimesimama naogopa.
Mm.
Na unaogopa nini? Kama unaogopa kama hivi utaweza kutunza siri kweli? Kaanza kunikaripia, nikamwambia hapana bosi. Akaniambia njoo. Ndugu mtangazaji, nimeingia ndani, nilichokiona sijawahi katika maisha yangu. Yaani yule mama Messi alikuwa yani ni mlemavu kwa sababu alikaa kwenye kiti cha magurudumu. Na siku zote wanaokaa kwenye kiti cha magurudumu wanakuwaga walemavu.
Mm. Mm.
Amekaa alafu mikono hii kama imekaa hivi, yani mama mtu mzima, mikono imenaniliu hivi, yani anatoa maudenda, yani anatoa maudenda. Nikasema huyu mama ana matatizo ya akili au huyu mama msukule? Sasa katika kupepesa pepesa macho, si unajua ile kijanja janja kupepesa pepesa hivi macho, na shangani chumba kimeenea hela nyekundu, unajua nyekundu nyekundu ambazo sijawahi kuona, sijawahi yani kuzishika hivi.
Mm.
Nikasema Mungu wangu, hichi nini kwa huyo mama?
Chumba kilikuwa na pesa umo umo kwa huyo mama. Okay.
Yani ni kitu ambacho katika akili haraka nikasema Mungu wangu, huyu baba hana kweli mambo ya uchawi uchawi, mbona huyu mama kakaa chumba hichi yuko hivi afu hela.
Mm.
Akaniambia binti, unashangaa nini? Nikamwambia a hamna bosi. Akaniambia nisikilize maelekezo yangu vizuri. Namwona huyu mama huyu ndio ananifanya mimi naishi. Unaona hizi pesa zinanifanya mimi ndo nakuwa tajiri mkubwa huko nje, na magari na majumba, sio hii tu. Kwa hiyo binti, umeona siri yangu, naomba ufiche siri. Siku ambayo utakuja kusema hii siri utokuwa katika yani hesabia kwamba umepoteza maisha.
Ndugu mtangazaji, nilisikia kama mikojo inapita, natetemeka, nilisikia nikasema, Mungu wangu, bora ningebaki kule kuliko hili nililoliingia sasa hivi.
Okay.
Nikamwambia sawa bosi, ikabidi nimkubalie kwa sababu ndo maji ushavulia nguo, sharti yaoge.
Sawa sawa.
Basi ndugu mtangazaji, ikifika jioni yule mama namuogesha, namsafisha. Sasa ikabidi sasa nafanyeje? Na ndo kazi sasa, ndo nimetaka kazi, kazi ndo hiyo, na nimeambiwa nifiche siri. Nikasema sasa huyu mama kama kaweza mtu kufanya hivi, mimi nani? Si atanikata tu shingo kama atanifanya kitoweo. Ikabidi sasa, ndugu mtangazaji, hiyo nyumba nimetulia, kila kitu naletewa ndani, sikuruhusiwa hata kutoka nje. Yani kila kitu naleta, yani kila kitu kipo ndani. Sijui niko wapi, mji gani, mkoa gani. Yani nikisema nadhani kufungiwa unaelewa. Yule baba alikuwa anaogopa nikichangamana na watu nitatoa siri ya mule ndani.
Sawa sawa. Okay.
Hayo ndio maisha nilikuwa naishi.